Oa bro. Oa vipi hapo blaza? Oa bro, ndoke mtaani sasa hivi. Mida hii. Oa blaza. Hii saa 12. Umeshalijua tayari madhaifu yake, kumbe anaogopa. Kumbe huyu kiboko yake saa 12. Ah, nishamjua sasa.
True Sound.
Dada samahani. Hivi kuna kokona unakujua?
Kaka, huku mimi ni mgeni, ndio maana nimekuomba wewe unitafutie kazi.
Ehe, sasa dadangu, madam kama wewe ni mgeni, sikia. Hapo kuondoka sahau. Yaani wewe paka kufa hapa, huondoki mji huu dadangu.
Kaka, mbona sikuelewi?
Eh.
Mimi nimekuja kutafuta kazi. Kwa nini sahau kutoka wakati mimi nimeingia huku kwa ajili ya kutafuta kazi?
Sikia nikwambie. Kwenye huu mji kuna kiumbe anaitwa saa 12. Huyo kiumbe ni ana balaa dadangu. Yaani nakwambia hivyo.
Sasa ana balaa ataniua mimi.
Sasa mimi ndo maana nakwambia kama umekuja sahau kuondoka.
Kaka, mbona unanichanganya? Sikuelewi kwa sababu mimi nimekuja huku kufanya kazi, sijaja kwa ajili ya mambo mengine. Nimekuja kwa ajili ya kufanya kazi.
Wewe bwana. Hivi na maana umesahau mambo yanaendelea katika huu mji? Sinaongea na wewe, na maana umesahau vitu vinavyoendelea katika huu mji?
Wewe bwana sikia. Hapa hatuleti windi masuala ya mapenzi. Mimi namwekeza jiografia ya huu mji ulivyo.
Sio jiografia, masuala ya kukaa hapa kutongozana sasa hivi hamna. Hamna masuala ya kuoana, kuwa na mke. Sinaongea na wewe, umesahau?
Kaka, umefika hamna salamu wala nini. Naona mnapigishana kelele, mbona sikuelewi? Hebu nieleweshe nini shida?
Inaonekana wewe ni mgeni katika huu mji.
Ndio.
Mgeni eh? Hivi unaujua huu mji vizuri? Ukishaingia sahau kutoka. Na kutembea kwenye huu mji mwisho saa 11:30. Ukifika saa 12 ndani kuna kiumbe kinaitwa saa 12, kwa si unakifahamu? Unakijua? We bwana, kama huyu bwana anakutongoza, mkatae dadangu. Hapa hakuna kuoana wala kuchumbiana wala yani hakuna kuwa na mwanamke wala mwanaume. Si unanielewa? Kama mnaona mimi nawasumbua, naongea fyoto fyoto sijui nini maneno mengi. Haya, mimi nawaacha.
We saa 12 ndo hiyo watu wote ndani. We saa 12 ndo hiyo watu wote ndani. Huyu mtoto Zai jamani, mbona shikiki? Huyu mtoto Zai wauni, mbona shikiki mama oh.
Ah, vipi ankali?
Ah, shwari.
Mzima.
Mzima.
Sio tunatembeleana, watu wenyewe tunapotea kila siku hapa jamaa. Mbona yeye upo kimya, hata sikuoni.
Hamna. Wewe una rafiki yako?
Eh, rafiki yangu anaitwa Kitunguu, ni mgeni hapa.
Oh, mgeni.
Ah,
Kazi.
umeanza tena. Sicho kilichotuleta hapa. Alafu usijifanye hauna akili timamu. Unajua fika hapa umji wetu unataka nini? Unaanza kuleta upuuzi wako. Sicho kilichotuleta. Vipi ulikuwa unaelekea wapi?
Na nilikuwa naelekea matembezi. Vipi dada? Umeolewa?
Kwani una utindio wa ubongo au? Ina maana navyoongea hapa kwa mimi nampigia mbuzi gitaa, si ndio? Unaona matatizo gani hicho kichwa chako? Yaani mbichi wa mkubwa afu akili hata hauna. Wewe si upo hapa siku nyingi, na maana uelewi. Kila navyoongea unisikii. Na wewe unajibu tu yeye, yaani hata hujielewi.
Shoga yangu. Mbona mkali? Kaniuliza, kani akiniuliza kuna ubaya gani? Kuna ukali kama pilipili, kaniuliza tu mkaka wa watu.
Jamani, eti naikalegea. Hebu tuondoke.
True Sound.
Sasa
Ah, nimefurahi tu kwa kunitoa out mzee baba.
hamna, mbona jambo la kawaida tu hiyo.
Jambo la kawaida ile, nimefurahi tu.
Ah, hivi kuna chengine?
Hamna chengine bwana.
Na huku tena. Nilichokutana nacho huko nakutana tena nacho hapa. Kweli leo zamu yangu.
Ah, udu, hem tulia kwanza. Kwani kuna nini?
Hivi wewe ina maana hujui kinachoendelea katika umji? Nimetoka kugombana na kifudume sasa hivi huko. Nimekuta kasimama na kidada. Sijui anataka kazi, sijui anataka nini. Ataweza kufanya kazi ndani katika umji ule?
Bwana. Wewe huyu hujamzoea matani yake. Ana masiala mpaka basi.
Mimi tena na matani. Sawa, endeleeni. Muda unaisha, mimi ngoja niwahi huko.
Haya baba, asalimie.
Kaeni hapo hapo. Saa 12.
Manda Hotel. Wewe umekasirika shosti. Wewe. Wewe.
We koma wewe. Hivi una matatizo gani? Unielewi kitu gani? Wewe pale ndio umekifanya kitu gani? Eh? Yaani mimi kila siku ninakuelekeza wewe mdogo wangu, lakini hauelewi. Ukiona wanaume unachanganyikiwa. Wewe kila mwanaume unataka kuwa naye. Wewe una matatizo gani? Utakuwa na wanaume wangapi mdogo wangu? Eh? Wewe mtoto, hebu njoo taratibu. Mbona una dikili mbaya mdogo wangu wewe? Una shida gani? Kila mwanaume unamtaka wewe. Nisikilize nikwambie, huku tunapoendea mimi sitopatana nawe kwa sababu sitaki matatizo. Mimi mwenyewe nimejituliza, sio kwamba siwaoni na sio kwamba siwapendi. Sawa, nimejikaza. Kaza mtoto wa kike. Wewe mtoto, yani mtoto mdogo unapapalikia mambo hata usiyoyaweza. Ndio kilichokuleta kwenye kijiji au unakera bwana?
Yaani mwenzako na mihemko. Yaani nikiwa na wanaume navurugwa. Kwa hiyo niache tu. Wewe ni ani wewe nivumilie kiufupi, niache. Navurugwa mwenzie, mihemko imekuja kasi.
Oh. Kwa hiyo bado una miemko. Sasa kama bado una miemko, pole.
Afadhali hata nimekuona. Kwa sababu sio kwa kawaida ya mji huu. Unajifanya usikia?
Sasa mimi sio najifanya sisikii.
Unasikia kwa sababu unajua uliolitenda. Yaani sasa hivi kulala saa 11. Ukionekana saa 12 ndio kusha habari. Yaani alafu wewe nakujua mwanao anaitwa Zai. Sijui Zai umemfanyaje? Mtoto amekuwa kama chura. Yaani akipita hapa, ndio inawezekana hata sasa hivi hapa anaweza kupita. Ukimtaja tu. Sasa nisikilize. Mimi sijui ulichomfanya Zai ni nini. Kwa sababu sasa hivi hata ukiingiza demu ndani imekuwa matatizo, hatuna upwiru.
Sasa mpambane na hali zenu, kwani mimi ndio sababu yote kusema nyinyi mpaka ukulu msiusikie? Eh?
Ndio. Ukimwingiza demu ngoma haifanyi kazi. Sijui umenielewa? Sasa nisikilize kwa makini ninachokwambia sasa hivi. Hii sura nadhani mimi unifahamu. Mimi naitwa Mr. Black. Unielewa? Ndo mara yako ya kwanza kuniona, afu ndo mara yako ya mwisho kuniona. Ukiona tena hii sura imekuja kwako.
Tume. Yaani kabla sijafungua kitabu cha shari, wewe mwanamke ulikuwa wapi?
Yaani ungejua tunavyokutafuta kama mbaa wewe. Nashukuru Mungu hapa ndio umenikuta mimi peke yangu. Yaani tungekuwa hawa watatu tungekuwa tushakudidimizia hapa tukakutupia kwenye miwa huko. Mwanamke mbaya wewe, unatupa tabu wenzako. Hatuishi kwa amani, hatuishi kwa raha. Sijui umeenda kujiswekea wapi sijui. Maana kwa kutoka mji huu sio kweli. Itakuwa kuna sehemu ulienda kujisweka. Yaani si unatupa shida kila siku. Mwanamke ulivyokuwa habithi lo amali wewe. Yaani nisikilize nikwambie, kama nilivyokuambia, tungekuwa watatu hapa, tungekuwa tushakumaliza. Shukuru Mungu, na hapa ndio hivyo tu, uwe mwili wako na kustiri. La sivyo mimi peke yangu ningekurukia. Yaani hapa bado mimi sijazidi kidogo, yaani ningezidi kidogo tu. Tungelingana leo kazi ungeiona, na hapa sijauchomelea. Ningeuchomelea kazi ungekuwa nayo wewe. Mwangalie vile.
Unajua nini kitunguu? Mimi mpaka dakika sasa kwenye geti langu naishi peke yangu. Kwamba sina mtu wa kuishi naye. Natangia nilivyokuona wewe, mimi naona unanifaa kabisa yani tuishi mimi na wewe yani. Yaani niwe na mahusiano na wewe yani. Tuwe wapenzi. Nadhani unanielewa.
Naweza nikaishi na wewe. Ila uwezekano wa kupata mtoto upo?
Ah, uwezekano upo. Uwezekano upo kabisa. Kuhusu uwezekano sio hapo ndo ashaka kabisa. Kuhusu uwezekano mbona upo? Yaani amini mimi.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Basi takuwa vizuri.
Sawa.
Kitunguu. Ehe, afadhali nimekuona. Kitunguu, nakutafuta sasa hivi ni miezi mitatu hivi. Napita mapolini huko. Mpaka shati langu limenyofoka nyofoka hivi natembea na car wash.